Huku baadhi ya viongozi na wananchi wakiendelea kupinga suala la maandamano ya Azimio yaliyopangwa kufanyika Jumatatu jijini Nairobi. Viongozi wa dini mjini Malindi wakiongozwa na Askofu Thomas Kakala wa kanisa la Jesus Care Center walitoa wito wa mazungumzo wakidai kuwa maandamano hayo yanaweza kusababisha uharibifu wa mali.
Vijana na vijana ambao wako kule nje wana
Askofu Thomas Kakala alisema kuwa Umoja wa Afrika unapaswa kuchukua hatua ili kuzuia vita kama ilivyofanyika baada ya uchaguzi wa 2007, huku akikashifu waandamanaji waliovuruga mkutano Kisumu na kusema kuwa hilo ni thibitisho kutakavyokuwa Jumatatu.
Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waingilie swala hili kabla ya Jumatatu, na nisingependa mimi tungojee tokeo kama la Kofi Annan ambalo ni mpaka damu nyingi zimemwagika ndio wanajitokeza. Juzi waliandamana na iliambiwa ni zoezi tu peacefully, wakavamia mkutano, wakala chakula na kubeba masahani na masufuria. Sasa hiyo ni ishara tosha ya kwamba na aliyeongoza hakuambia akabebeni masufuria, vamieni chakula, lakini hawa vijana wenye njaa tayari na unawapeleka barabarani, wakiona soko ya matunda, kwa nini wasivamie?
Mchungaji wa kanisa la Malindi Baptist Francis Katana alisema maandamano hutumiwa kama hatua ya mwisho, akiongeza kuwa itakuwa vigumu kuwadhibiti waandamanaji jijini.
Wito wangu kwa wale ambao wanaandaa maandamano na kwa serikali ni kwamba maandamano mara nyingi yanafanyika kama last resolution, na sioni ya kwamba tuwe tumefikia pale. Mwito wangu ninaita viongozi hawa ambao wanaandaa maandamano pamoja na viongozi wa serikali kuanzia rais na kiongozi wa upinzani, kwamba watu hao wawili waweze kukutana, kuwe na dialogue.
Viongozi hao waliwataka Rais William Ruto na Raila Odinga kufikiria matakwa ya Wakenya kwa ujumla na kudumisha amani.
Tafadhalini viongozi wetu, Kenya hii si yenu ninyi wawili, wacheni kujifikiria hivyo. Kenya ni ya kila mtu, na kwa ajili hiyo give a room for dialogue.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.